Mantarakabosaka. Naona iko nguvu inashuka mahali palipo. Kuna nguvu inashuka mahali palipo. Kuna nguvu inashuka pale ulipo. Kuna nguvu inashuka pale ulipo. Marakaboseke. Mantarakaboseka. Kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana niguse. Mwambie Bwana niguse. Omba kutoka ndani ya moyo wako. Nasikia nguvu za Mungu ndani yangu. Nasikia nguvu za Bwana. Nahisi uwepo wa Bwana mahali hapa. Nauona uwepo wa Bwana mahali hapa kwa ajili yako. Naona neema kwa ajili yako. Naona neema kwa ajili yako. Naiona neema kwa ajili yako. Oh. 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 Mantarakaboseke. Rikorabosaka. Rikoraboseka. Rikorabababababa. Rikorabababababa. Mantarakaboseke. Yes. Rikoraboseke. Maana kuna watu wakiguswa mbele za Bwana, shida yako inaguswa, tatizo lako linaguswa, msiba wako unaguswa, msiba wako unaguswa, msiba wako unaguswa. Sema, Bwana Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako siku ya leo, ninahitaji, nina kiu, ninayo shauku ya kuguswa na wewe Yesu, ninayo shauku ya kuguswa na wewe Yesu, siku ya leo niguse, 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 niguse.
Bwana Yesu, ninakuja kwako siku ya leo, ninahitaji, nina kiu, ninayo shauku ya kuguswa na wewe Yesu, ninayo shauku ya kuguswa na wewe Yesu, siku ya leo niguse, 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 Niguse.
Unapotamka ndani ya moyo wako kuna kitu kinatokea. Ili neno nitatamka mara saba. Niguse,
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 niguse.
Niguse.
Nina kiu, nina kiu, nina kiu ya kuguswa na Yesu.
Nina kiu, nina kiu, nina kiu ya kuguswa Na Yesu.
Niguse.
Niguse.
Mara ya kwanza niguse, mara ya pili niguse, mara ya tatu niguse, mara ya nne niguse, mara ya tano niguse, mara ya sita niguse, mara ya saba niguse.
Niguse, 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 Niguse.
Pokea, pokea mguso. Ndiyo, ndiyo. Naona Roho Mtakatifu anachukua nafasi sasa ya kuwagusa watu wake. Anawagusa watu wake, ndiyo, anawagusa watu wake. Roho Mtakatifu na akuguse popote ulipo.
Popote ulipo, ndio hiyo nguvu inashuka kwako. Mguso na uona kwa ajili yako. Nauona mguso, nauona mguso, nauona mguso. Pokea. Mara ya kwanza pokea. Popote ulipo, pokea mguso wa Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu zikakuguse. Nguvu za Mungu zikuguse. Guswa kuanzia saa hii. Guswa. Guswa. Pokea mguso. Pokea mguso. Pokea mguso. Pokea. Wherever you are. Haijalishi ni wachawi walifanya mazindiko kwenye mji huu. Leo hii yale mazindiko yanakuachia. Yale mazindiko yanakuachia. Yale mazindiko kwa Eli katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, ninakuinua kwa ajili ya saa hii na kuadhimisha kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu. Amen. Ukiwa katika hali ya uwepo sasa, ukiwa katika hali ya uwepo, unaweza kukaa kwenye kiti. Ukiwa katika hali ya uwepo, kaa kwenye uwepo, kaa kwenye uwepo tu. Tulia sehemu nzuri kwenye uwepo.
Unaweza Bwana,
Tulia tu kwenye uwepo.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Wakati unatulia kwenye uwepo tu namna hiyo, katika jina la Yesu.
daima unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza,
Tulia tu kwenye uwepo. Yes.
unatosha,
Something happen here. There's something happen here. There's something happen here. Nisaidieni kumtuliza huyo, kumshika. Mshikeni huyo, mshikeni vizuri. Kamateni huyo, viti hivyo, viti hivyo. Kamateni vizuri. Kamateni vizuri. Malaika, puliza. Kuna uwepo unauona kwenye malango haya. Yes. There's something happen here. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea saa hii. Kuna kitu kinatokea saa hii. Kuna kitu kinatokea saa hii. Yuko mtu anaguswa. Yuko mtu anaguswa. Naona majibu kwa ajili ya maisha yako. Naona majibu kwa ajili ya maisha yako. Naona majibu kwa ajili ya maisha yako. Majibu haya yasimame kwako katika jina la Yesu. Pokea majibu tangu sasa. Amen. Asante Roho Mtakatifu. Unajibu, unajibu Bwana. Unaweza kutulia kwenye uwepo sasa. Saidieni madhabahu hii ikae hapo mbele kidogo. Tulia tu kwenye uwepo vile vile. Tulia tu kwenye uwepo vile vile. Usiondoke katika uwepo. Usiondoke katika uwepo. Iko nguvu. Usiondoke katika uwepo. Naiona nguvu. Naiona nguvu. Kuna kitu kinatokea kwa yule binti pale mwishoni kabisa, mnyanyue mwekeni pembeni nje ya kiti.
Ikiwezekana mlazeni kwenye mkeka. Kuna kitu kinatokea. Wahudumu mnapozungumza ndani ya dakika chache mnabeba. Kuna kitu kinatokea hapo sasa hivi. Mwekeni kwenye mkeka. Mwekeni hapa mbele kwenye mkeka. Naona uwepo, naona upako. Naona upako. Leo hii nilitangaza kwamba siku ya leo ni siku ambayo watu wanatolewa kwenye maeneo fulani. Wanatolewa. Ni siku ya wafungwa kuachiliwa huru. Ni siku ya waliokuwa wamefungwa kuachiliwa huru. Ni siku ya wafungwa kuachiliwa huru. Nayaona majibu kwa mama pale nyuma. Naomba mnisaidie kumleta hapa mbele. Naona majibu yake. Kuna kilio ambacho amelia kwa muda mrefu, lakini leo naona kuna kitu ambacho kinatokea kwake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, anapofika hapa namkutanisha na nguvu. Ninamkutanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea. Kilio chako kimesikika. Kilio chako kimesikika. Kilio chako kimesikika. Mara ya kwanza pokea. Mara ya pili pokea. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Touch! In Jesus name. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Leo hii nimetangaza kuwa ni siku ambayo wafungwa wanatolewa kwenye vifungo vyao. Ni siku ya majibu yako. Haijalishi walikufunga kwa namna gani, leo hii lazima uachiliwe. Leo hii ni siku yako ya kuachiliwa. Pigie tena Yesu makofi kama mnaelewa ninachokizungumza. Amen. Tulia tu kwenye uwepo vile vile. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu naiona kwenye ile eneo. Kuna nguvu naiona kwenye ile eneo. Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa na Bwana. Jionyeshe kuwa umekubalika. Hivyo Mungu amekukubali vile ulivyo na hautobaki kama ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi unanisikiliza kwa njia yoyote ile. Inawezekana unanisikiliza kwa njia ya YouTube, unasikiliza kwa njia ya Facebook, au unasikiliza kwa njia ya Instagram. Tulia tu kwenye uwepo. Mungu anakwenda kutenda kitu kwa ajili yako. Anakwenda kutenda jambo juu yako. Katika jina la Yesu. Mantarakabosiki. Mantorobosiki. Katika jina la Yesu. Pigia tena Yesu makofi mengi wakati tunapokwenda kwenye eneo la chakula. Tunapokwenda kwenye eneo la chakula, utakwenda kunisomea kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili 2 mstari wa 15. Timotheo wa pili 2:15. Wahudumu, nitahitaji mtu mmoja au makini naye. Leo hii nimetangaza kuwa ni siku ambayo watu wanachomolewa. Malaika mrudisheni. Mwinjilisti mwache kwanza. Malaika mrudisheni hapa. Mleteni. Mleteni hapa. Haraka, mnamuingiza hapa mlangoni. Mnamleta, muingizeni hapa mlangoni. Apitie kwenye mlango alikopitia. Na kwenda kuhesabu. Mnampeleka wapi huko? Mrudishe. Nahitaji aletwe hapa haraka sana. Ninakwenda kuhesabu mpaka 7 au amefika hapa. 1, 2, 3, 4, 5, lete spidi, mlete hapa, mlete haraka, sihitaji kiburi. Malaika, fanyeni kazi hiyo. Mnamnyanyua, sihitaji mgaragaze. Mnamnyanyua. Malaika, mnyanyueni na hesabu 1, bebeni, mnyanyue, sihitaji mgaragaze. Na hii ni amri. Mwinue. Haya, mlete hapa mbele, mlete mbele hapa, mlete. Haya, mnamlaza chini, na ni usingizi, ni usingizi, laza usingizi kwa jina la Yesu. Chapia tena Bwana makofi kwa ajili ya utukufu wake. Hebu nisomee kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili 2 mlango wa 15. Ndiyo.
Jitahidi kujionyesha
Jitahidi kujionyesha
kuwa umekubaliwa na Mungu,
kuwa umekubaliwa na Mungu,
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari.
mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, kutoa sababu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa na Bwana. Hivyo mwambie jirani yako, nimekubaliwa na Bwana. Hata kama ndugu zako walikukataa, lakini Mungu amekukubali. Hata kama kuzimu kumekukataa, lakini Mungu amekukubali. Hata 4 Timotheo wa kwanza 4 kuanzia mstari ule wa 12. 4 mstari wa 12.
Nitasoma.
Ndiyo.
Mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako,
Maandiko yanasema mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
bali uwe kielelezo kwao waaminio
bali uwe kielelezo kwao waaminio
katika mwenendo, katika usemi
katika mwenendo na katika usemi wako
na katika upendo
na katika upendo unaoonyesha
na amani na usafi.
na amani pamoja na usafi. Jionyeshe kuwa umekubaliwa. Haleluya. Jionyeshe kuwa umekubaliwa. Sema nimekubaliwa na Bwana. Nimekubaliwa na Bwana. Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa. Sasa kwa nini Mungu anasema ujionyeshe? Watu wengi wamekuwa ni watu ambao wamejaa kujidharau, wamejaa kujikataa kwenye maisha yao, wamekuwa ni watu ambao hawajikubali kwenye maisha yao. Yaani Mungu anasema vile ulivyo jikubali, vile ulivyo jionyeshe. Sasa anaposema vile ulivyo jionyeshe, maana yake kila ulichokuwa nacho lazima ukionyeshe, kifanyie kazi. Haijalishi wewe ni mwimbaji, jionyeshe kuwa ni mwimbaji. Haijalishi kwamba wewe ni mwanakwaya, jionyeshe kwamba wewe ni mwanakwaya. Haijalishi wewe ni mhubiri wa Injili, jionyeshe kuwa ni mhubiri. Haleluya. Haleluya. Naongea na mtu hapa. Jionyeshe kwamba wewe ni nani. Mungu anataka tujionyeshe, kuwa na tabia ya kujionyesha. Haleluya. Haleluya. Kama wewe ni mfanyabiashara, jionyeshe kwamba mimi ni mfanyabiashara. Jionyeshe. Mungu anataka kile ulichokuwa nacho ukionyeshe, kiweko wazi. Maana ukisoma kwenye Habakuki 2:2 inasema kwamba anika maono yako ili asomaye asome kama nini? Asome kama maji. Lakini leo hii Wakristo wengi tumekuwa ni watu wa kuficha. Tunaficha vile tulivyo. Hivyo Mungu anataka ujionyeshe wewe ni nani. Onyesha kile ulichokuwa nacho. Onyesha wewe ni nani, jitambulishe. Haijalishi watu watakukataa, lakini wewe jionyeshe kwa Bwana. Jionyeshe kwamba wewe ni nani. Hata kama ni mwimbaji jionyeshe, hata kama ni mwalimu jionyeshe. Kila unachokionyesha ndio Bwana anaachilia kibali kwa ajili yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mpishi, jionyeshe kwamba mimi ni mpishi. Mungu atakufungulia milango kwenye ile eneo. Atakufungulia njia kwenye ile eneo. Lakini vile unavyoficha kwamba wewe ni nani kwenye maisha yako, maana kile ulichokuwa nacho hakitakaa kichomoze, hakitakaa kiinuke, bali ili kiinuke lazima ukionyeshe.
Vile Bwana alivyokuweka. Kama Bwana amekuweka kuwa mpikaji wa maandazi, onyesha karama yako. Kama Bwana amekuweka ni mwana maombi, onyesha karama yako. Kama Bwana amekuweka kuwa nabii, onyesha karama yako. Kama Bwana amekuweka kuwa mtume, onyesha karama yako.
Amina.
Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa. Lakini leo kuna watu ambao hawajionyeshi. Yeye ni muonaji lakini hajionyeshi. Ile karama aliyokuwa nayo ameificha, haitakainuke. Naongea na mtu hapo, haitaweza kuinuka. Kama wewe ni mwimbaji, onyesha mimi ni mwimbaji, kile kipawa chako kitafanya kazi. Kama wewe ni mhubiri wa Injili, onyesha kwamba mimi ni mhubiri wa Injili. Vile unavyoonyesha ule uhubiri wa Injili kwamba wewe ni mhubiri wa Injili, ndivyo Mungu anavyozidi kuchochea kwa ajili yako, ndivyo Mungu anavyozidi kukuinua kwenye ile eneo, kwenye ile nafasi uliyokuwa nayo, au kwenye ile position uliyokuwa nayo, inaanza kuinuka. Watake wasitake, hata kama ni mchawi alizuia, lazima ikainuke. Hata kama ni waganga walizuia, lazima ikainuke. Hata kama ni wachawi walizuia, haijalishi ni miungu ya kiukoo iliweza kuzuia karama yako, kuanzia leo inaenda kuinuka, kuanzia leo inaenda kujulikana, kuanzia leo inaenda kufanya kazi, kuanzia leo inaenda kutumika. Hallelujah. Hallelujah, glory. Chapia tena Bwana makofi kama unanielewa glory. Maandiko yanasema jionyeshe kuwa umekubaliwa na Bwana. Hata kama wewe utanikataa sawa, lakini mbingu zimenikubali. Hata kama wewe unipendi sawa, lakini mbingu zimenipenda. Hata kama wewe unanichukia sawa, lakini mbingu zimenipenda. Watake wasitake, lazima nitainuka tu. Watake wasitake, lazima nitapenya tu. Watake wasitake, lazima nitakubalika. Watake wasitake, lazima tutajenga. Watake wasitake, lazima tufanikiwe. Watake wasitake, lazima tutasonga mbele. Kwenye eneo la afya yako lazima ukainuke. Kwenye eneo la ndoa yako lazima ukainuke. No matter wamesema utaolewa, huu ni wakati wako kuolewa. Maana Bwana anasema jionyeshe ya kwamba ni mke sahihi. Jionyeshe kwamba wewe ni mwanaume sahihi ambaye unaweza kufanya kile Bwana alichoachilia kwako. Watake wasitake, kinarejeshwa. Hallelujah, glory. Hallelujah. Chapia tena Bwana makofi kama mnanielewa hapo. Jionyeshe. Mwambie jirani yako ni wakati wa kujionyesha. Ni wakati wa kujionyesha. Ni wakati wa kujionyesha. Watake wasitake. Hata kama mlinichukia, mtanipenda bure. Hata kama mlinidharau, mtanipenda bure. Hata kama ni kwenye familia ya ukoo wenu waliweza kukataa, lakini Yesu atakukubali. Na Yesu akikukubali, watakuja kupigia magoti, watakuja kuanguka mbele yako. Maana maandiko yanasema kwamba wale waliokuchimbia shimo wanaenda kuingia wenyewe. Wale waliokuchimbia shimo wanaenda kuingia wenyewe. Watake wasitake, wataingia wenyewe. Watake wasitake, wataingia wenyewe. Haijalishi wamesema hutainuka, ni wakati wako wa kuinuka. Wamesema hutaweza kujenga, ni wakati wako wa kujenga. Wamesema hutaolewa, ni wakati wako wa kuolewa. Wamesema hutafanikiwa, ni wakati wako wa kufanikiwa. Ai, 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 ai. Haleluya. Pigia tena Yesu makofi kama mnanielewa. Huu ni wakati wako mama. Huu ni wakati wako baba. Hata kama ulisema hutaweza kuinuka, lakini Bwana akisema sasa inuka, lazima ukaanze kuinuka. Hata kama walifunga maisha yako ya kwamba hataweza kufanikiwa, huu ni wakati wako wa kufanikiwa. Ni wakati wako wa kujenga tena. Ni wakati wako wa kuendesha tena. Ni wakati wako wa kufanikiwa tena. Watake wasitake, unaenda kuinuka. Watake wasitake, unaenda kufanikiwa. Watake wasitake, unaenda kusomesha. Watake wasitake, unaenda kumbatia watoto. Watake wasitake, unaenda kumiliki yale maeneo ambayo walikuwa milikiki, ulikuwa huwezi kumiliki. Ni wakati wako kumiliki. Ulikuwa huwezi kutawala, ni wakati wako kutawala. Bwana anasema jionyeshe. Hallelujah. Hallelujah, glory. Jionyeshe. Mwambie jirani yako, unanielewa? Unanielewa? Mimi nimekubaliwa. Mimi nimekubaliwa. Mbingu zinasema jionyeshe kwa umekubaliwa.
Sasa ikiwa mbingu zinasema nijionyeshe kuwa nimekubaliwa, nani atakayenikataa? Hata kama bibi yako akinikataa, no matter. Hata kama ni mama yangu atanikataa, no matter. Lakini ninachokijua kimoja kuwa ninachojua ni neno moja ya kwamba wewe unanikataa, lakini Bwana amenikubali. Ninyi mtanikataa, Bwana amenikubali. Haijalishi unanisikiliza mahali popote, Bwana amekukubali. Vile ulivyo umekubaliwa na Bwana. Vile ulivyo mbingu zimekukubali. Vile ulivyo umekubaliwa na Bwana. Haijalishi sina mguu mmoja, mbingu zimenikubali. Haijalishi nina jicho moja, mbingu zimenikubali. Haijalishi nina mkono mmoja, mbingu zimenikubali. Haijalishi nina fedha au sina fedha, lakini mbingu zimenikubali. Haijalishi watu wanatazamaje, lakini mbingu zimenikubali. Mambo ya upako hakuna. Lakini kilichonifanya nikajulikana kwamba niko na upako, niko na neema ya Mungu ni nini? Maana nimejionyesha kwa Bwana amenikubali. Hivyo ikiwa Bwana amenikubali, shida yako lazima iondoke, tatizo lako lazima liondoke, msiba wako lazima uondoke, kila waliokuloga lazima kaanze kukuachia, yeyote aliyekusema vibaya lazima kaanze kuachia, yeyote aliye kinyume na wewe lazima kaanze kuachia. Ay, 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 ay. Ni wakati wako wa kuachiliwa. Ni wakati wako wa kuachiliwa. Watake wasitake wanakuachia. Haijalishi walikuficha kwenye mashimo, ni zamu yako ya kuachiliwa. Haijalishi walikuweka kwenye eneo ambalo haiwezekani mtu kutoka, lakini kwa mkono wa Bwana lazima nikatoke. Wangapi wanaamini wanaenda kuchomoka siku ya leo? Lazima ukachomoke. Haleluya, haleluya. Lazima ukachomoke. Watake wasitake, leo ni siku yako ya kuchomoka. Haleluya. Maandiko yanasema watu hao wameibiwa, ni watu walioibiwa. Hakuna asemaye rudisha, lakini Bwana amenituma kwa ajili ya kurudisha. Bwana amenituma kwa ajili ya kurudisha, kwa ajili ya kurudisha. Haijalishi walikamata afya yako, leo hii inaachiliwa. Walikamata uchumi wako, leo hii unaachiliwa. Walikamata afya yako, leo hii inaachiliwa. Walikamata fedha zako, leo hii zinaachiliwa. Walikamata biashara yako, leo hii inaachiliwa. Walikamata chochote walichokamata, haijalishi walikamata ni kwenye ndoa, leo hii ni siku yako ya kuachiliwa. Sijui kama naongea na mtu mwana hapa. Pigia tena Yesu makofi mengi kama unanielewa. Leo ni siku yako. Hebu mtikise jirani yako, mwambie naelewa, leo ni siku yangu hii. Leo ni siku yangu. Leo ni siku yangu. Watake wasitake, leo ni siku yangu. Haleluya. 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 Leo hii neno kidogo, matendo makubwa. Neno kidogo, ujumbe kidogo, matendo makubwa. Haleluya. Tunamuelewa Yesu. Kuna wakati mwingine anasema piga neno kwa wingi. Kuna wakati mwingine anasema nenda ujumbe mfupi, matendo makubwa. Simama pale ulipo. Taratibu kabisa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanachomolewa. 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 Chomoka. Yes. Yes. Naona kuna watu wakichomolewa. Kuna watu wakichomolewa, kuna watu wanachomolewa. Kuna watu wanachomolewa. Kuna watu wanachomolewa sasa. Kuna watu wanachomolewa sasa. Kuna watu wanachomolewa sasa. Kuna watu wanachomolewa. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Touch. Yes, yes. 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 Pokea mguso, pokea mguso. Pokea mguso, pokea mguso. Pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso, pokea mguso sasa. Pokea mguso sasa. Naona kuna uwepo umeshuka. Naona kuna wingu limeshuka sasa. Kuna wingu limeshuka sasa.
Pokea, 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 pokea mguso. Yes. Yes, ndio hiyo. Ndio hiyo nguvu imeshuka. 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 Naiona nguvu ikishuka. Naiona nguvu ikishuka. Naiona nguvu ikishuka. I can see the Holy Spirit. Mara ya kwanza malaika gusa. Gusa mmoja baada ya mwingine. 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 Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Touch! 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 Wherever you are, wherever you are. Iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye mawe, iwe umekuficha popote pale, kokote ulikojificha, kokote ulikokuficha, kila sehemu ulikofichwa, kila sehemu ulikofichwa, kila sehemu ulikofichwa. Asante Roho Mtakatifu. Ninaona kuna watu wanachomolewa. Naona kuna watu wanachomolewa sasa. Naona kuna watu wanachomolewa sasa. Kuna watu wanachomolewa sasa. Sauti iwe ya chini kidogo. Naona kuna watu wanachomolewa kwenye eneo la mashimo, kwenye eneo la mashimo walikoweka, kwenye eneo la mashimo walikoweka, kwenye eneo la mashimo walikoweka. Hiyo nafsi inarudishwa, inachomoka, inachomoka. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Haraka haraka, kokote liko. Moja, mbili, tatu. Kamata malaika, kamatani, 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 kamata, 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 mlete. Yes. Nahitaji mtu mmoja simama kwa binti hapa nyuma. Simama nyuma yake. Weka mkono wako kwenye kitovu chake. Simama tu kwa pembeni, weka mkono mmoja. Kuna kitu naona kinatokea. Funika tu macho yako. Mikono yako nyanyua kuelekea juu. Kuna nguvu inashuka hapo. Nahitaji mtu mwingine mmoja asimame nyuma yake. Mhudumu mwingine simama nyuma yake. Nasimama nyuma yake hatua mbili. Kuna nguvu inatokea hapo sasa. Kuna nguvu inatokea hapo sasa. Ninaenda kuita nafsi ya Pendo. Popote walikokuwa wameificha nafsi ya Pendo inakwenda kuchomolewa. Inachomoka. Leo hii ni mwisho wa mateso ya Pendo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Touch! Anachomoka, anachomolewa, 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 anachomolewa. Haraka haraka. Mlikaa kwenye eneo la paja ya mguu wa kulia, mlikaa kwenye mguu wa kulia kwenye paja lake. Sasa leo mmefumaniwa, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga. Malaika, kamateni hicho kitovu, kamateni hicho kitovu. Aya, fimbo, piga, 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 pigwa, pigwa kokote uliko, pigwa kokote uliko, pigwa kokote uliko, unapigwa, pigwa kokote uliko. Mchomoeni, chomoa, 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 chomoa. Yes.
Kateni miguu yake. Mnafyeka hiyo miguu.
Baba
Kata miguu yao. Haraka, malaika mleteni hapa mbele. Mleteni hapa mbele. Mlete. Mlete huku.
Baba niguse,
Nimesema mleteni huku. Malaika leteni.
niguse,
Kamateni, nileteni, nileteni. 1, 2, 3. Malaika mnapiga huku mnamleta.
niguse,
Mnapiga huku mnamleta. Haraka mleteni hapa. Mleteni hapa. Mleteni hapa. Hii ni amri. Hamna jeuri ya kauli. Wengine sijaruhusu msimame. Sogea tu hapa mbele. Simama kwenye mstari. Wakati wengine wanaendelea kufunguliwa kule, kaeni kwenye mstari hapa. Endelea kumwambia Mungu akuguse.
Wanapomwombea usimshike mtu mkono, msindikize chini.
Endelea kumwambia Mungu akuguse.
Msindikize chini.
Mwambie Bwana akuguse. Kuna eneo amefichwa. Kuna eneo amefichwa. Sasa angalia jinsi anavyoletwa kwa spidi.
Moyo wangu, moyo wangu,
Angalia vile anavyoletwa kwa spidi. Mapigo ya moyo sasa nayaanze kwa kasi.
moyo wangu,
Kwa kasi.
gusa moyo wangu,
Kwa kasi mnamleta
moyo wangu,
popote alikokuwa amefichwa.
moyo wangu,
Namtaka Pendo sahihi.
gusa
Namtaka Pendo sahihi.
gusa moyo wangu,
Namtaka Pendo. Namtaka Pendo sasa.
Yesu,
Ninamtaka Pendo.
ukuone wewe Yawe, ukuone wewe Yesu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu,
Inakata miguu yao sasa hivi.
gusa
Malaika 1, 2, 3. Kata.
gusa moyo wangu,
Hiyo miguu mnaikata. Hawana jeuri ya kauli. Hawana jeuri. Hawana jeuri. Na kwa upepo wa kisulisuli analetwa. Kwa upepo wa kisulisuli analetwa. Kwa upepo wa kisulisuli analetwa.
gusa moyo,
Kwa upepo wa kisulisuli analetwa.
moyo wangu,
Nahitaji mhudumu mmoja hapa haraka. Kwa jina la Yesu. Kila maagano yaliyowekwa humo, kila maagano yaliyowekwa humo ndani, ninayang'oa. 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 Ninang'oa. Nafyeka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea majibu ya maisha yako. Pokea majibu kuanzia saa hii. Pokea majibu kuanzia saa hii katika jina la Yesu. Pokea majibu, pokea majibu, pokea majibu. Mhudumu mmoja simama nyuma yake. Pokea majibu kuanzia saa hii. Pokea majibu kuanzia saa hii. Pokea majibu kuanzia saa hii. Pokea majibu yako. Pokea. Pokea. Pokea, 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 pokea. Wherever you are. Kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu. Naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu kwako. Naachilia upako ndani yako. Naachilia upako ndani yako. Naachilia upako ndani yako. Yule binti namuona anakimbizwa. Yaani yule binti kuna vitu vinamwambia ondoka. Kuna vitu vinamwambia ondoka. Nani anaweza kumsaidia?
Ukinigusa leo nitakuwa niguse,
Kuna vitu vinamuondoa. Yaani anaitwa. Kuna watu naona wanamuita. Naona kuna watu wanamuita. Haraka malaika na wakamata nafsi hii na ikomboa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
gusa moyo wangu,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
moyo wangu, moyo wangu,
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu uyaguse, niguse,
kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya saa hii.
Baba.
Nauona muujiza kwenye maisha yako, nauona muujiza. Kuna kitu ambacho Mungu anahitaji akutendee.
Kazi zangu, gusa kazi Baba, niguse,
Naona kuna kitu ambacho Mungu anahitaji akufanyie.
niguse,
Hebu sogea hapo mbele kwanza, katika jina la Yesu,
Baba niguse, niguse,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila roho ya mashambulizi haitafanikiwa tena juu yako, katika jina la Yesu.
Baba, Baba niguse,
Kila roho ya mashambulizi haitafanikiwa tena juu yako.
Baba,
Kila roho ya mashambulizi haitafanikiwa tena juu yako, haitafanikiwa juu yako.
mambo mengi
Roho ya mashambulizi haitafanikiwa juu yako.
uliyenitendea, ndiyo maana leo nakuita nende kwa wengine.
Ninakuchomoa uko kuzimu, na kuchomoa kuzimu huko.
Mambo mengi ulonitendea, maana leo nakuita
Malaika, nafsi hii naikausha,
niguse,
nafsi hii naikausha, nafsi hii naikausha,
Ukinigusa nitakuwa salama.
nafsi hii naikausha. Ninatamka nusu kifo,
Niguse, niguse, ukinigusa nitakuwa
natamka nusu kifo, nusu kifo, nusu kifo. Ninakausha mwili mzima out
moyo wangu, moyo
kwa jina la Yesu.
wangu,
Ninakausha mwili mzima huo,
nikuone wewe,
ninakausha mwili mzima. Hebu njoo
moyo wangu, moyo wangu,
katika jina la Yesu. Ninatamka ushindi ndani yako, ninatangaza uzima kwako katika jina la Yesu. Kila adui anayekujia katika ulimwengu wa roho leo hii nakuachia, leo hii nakuachia, na natamka mapigo kwa huyo adui anayevaa sura nyingine kwa ajili ya kufuata.
nikuone wewe,
Huyo adui anayekufuatilia na kukutaka kimwili, kuanzia leo nampiga. Natangaza mapigo 7. Wanapigwa 1, wanapigwa 2, wanapigwa 3, wanapigwa 4, wanapigwa, pigwa, pigwa, pigwa. Popote alikojificha, iwe ni mwanaume au ni mwanamke, ili mradi amekuja kwa sura yoyote kukutaka kimwili, leo hii anapigwa, leo hii anapigwa, leo hii anapigwa, leo hii anapigwa. Nisaidie kutoa mkono huu. Kuna kitu hapa. Njia waliotumia kuingilia kwenye kitovu hicho,
Moyo wangu,
haraka, kila njia waliopitia, kila njia waliopitia, mleteni. Kila njia waliopitia, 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 haraka, chomoka, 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 out, out, haraka. Hiyo ni amri katika jina la Yesu. Ninatamka mapigo kwa adui yako. Natamka mapigo kwa adui yako. Ninatamka mapigo kwa adui yako. Kila adui aliyekupanda kwenye mgongo huu, Ninaupasua, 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 ninaupasua kwa moto, moto la, moto la, kwa moto la. Natangaza kupasua kila walichotumia kwenye mwili huu.
Niguse,
Leo ni mwisho,
ukinigusa wewe nitakuwa salama.
leo ni mwisho, leo ni mwisho. Haya, jinsi ulivyoingia ndivyo unavyokwenda. Vile ulivyokuwa umeingia humo ndani ndivyo unavyokwenda.
Ukinigusa nitakuwa salama.
Hivi ndivyo walivyokuwa wameingia kwake. Amen. Vile walivyokuwa wameingia ndivyo wanavyotoka. Haya, safari. Walivyokuwa wameingia kwako ndivyo wanavyoondoka. Fire! Mapigo saba, mapigo saba, mapigo ya majipu, mapigo ya magonjwa yasiyotibika au maadui waliokutesa na kuupanda mwili wako, leo hii wanapigwa. Ninawafyeka, ninawafyeka. Nikisema mmoja, mnasema kwa jina la Yesu. Kuna sehemu naona anachomolewa. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Out! Jinsi walivyokuwa wameingia ndivyo wanavyokwenda. Safari, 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 safari. Aga na uende, aga na uende. Endelea kuongea mwinjilisti. Aga na uende haraka, aga na uende. Esther, saidia katika jina la Yesu. Hebu simama hapa, simama hapa, sogea njoo hapa. Nataka nifanye jambo la tofauti.